Shambulio la Israel dhidi ya hospitali ya Gaza laua watu 500. Siku tatu za maombolezo zatangazwa. Kwa akali watu 500 wameuawa shahidi huko Gaza, Palestina, kufuatia shambulio la anga lililofanywa na jeshi la utawala haramu wa Israel dhidi ya hospitali ya Al Ahli Arab. Kwa mujibu wa duru za Palestina, zaidi ya watu 500 wameuawa katika mashambulizi ya mabomu katika hospitali hiyo. Mamia ya watu waliokimbia makazi yao walikuwa wamejihifadhi katika ukumbi kwenye uwanja wa hospitali kulingana na wenyeji. Picha zinazotoka katika hospitali ya Al Ahli Arab au Maamadan zinaonyesha matukio ya kutisha, huku watu waliojeruhiwa wakitolewa nje kwa machela gizani. Miili na magari yaliyoharibiwa yanaonekana yakiwa kwenye barabara iliyojaa vifusi, huku ikilaani vikali shambulio hilo baya. Harakati ya HAMAS imesisitiza kuwa jinai hizo zinaonyesha tabia ya kinyama ya Wazayuni ambayo imejidhihirisha vyema. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ametangaza siku tatu za maombolezo kufuatia shambulio hilo la anga la Israel. Na nukuu, kinachoendelea sasa ni mauaji ya kimbari. Tunaitaka jamii ya kimataifa kuingilia haraka kuzuia mauaji haya ya maangamizi. Ukimya haukubaliki. Mwisho wa kunukuu, ilisema taarifa iliyotolewa na harakati ya ukombozi wa Palestina PLO. Shirika la Afya Duniani WHO limelaani shambulizi na kutaka ulinzi wa haraka kwa raia na vituo vya afya katika eneo hilo la Palestina. Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan amesema shambulio dhidi ya hospitali huko Gaza ni mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita ambao yeyote yule hawezi kunyamazia kimya. Qatar imeyaita mashambulizi hayo kuwa ni mauaji ya kikatili ya maangamizi na uhalifu usio na mfano dhidi ya raia wasiokuwa na ulinzi wowote. Saudi Arabia pia imelaani mashambulizi hayo. Kwenye taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo imesema mashambulizi hayo ni uvunjaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Katika radiamali yake kwa jinai za utawala wa Kizayuni katika mashambulizi dhidi ya hospitali ya Maamadan huko Gaza, Rais Said Ibrahim wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, sambamba na kulaani jinai hiyo, amesema moto wa hospitali hiyo utawateketeza Wazayuni. Kwingineko, HAMAS wasema tutawaachia Israel mkabala wa kuachiwa huru wafungwa 6,000 wa Kipalestina. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina HAMAS imesema kuwa iko tayari kuachia huru mateka wa Kizayuni iliyowakamata katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa mkabala wa utawala haramu wa Israel kuachia huru maelfu ya wafungwa wa Kipalestina. Hayo yamesemwa na Khalid Mashal, kiongozi wa ofisi ya kisiasa ya HAMAS nje ya nchi, katika mahojiano na kanali ya televisheni ya Al Arabiya, na kuongeza kuwa harakati hiyo ya mukawama imewatia mbaroni idadi kubwa ya maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la Israel. Mashal ameeleza bayana kuwa, na nukuu, idadi ya Waisraeli walioko mikononi mwa harakati ya HAMAS inatosha kuziacha tupu jela za Israel kwa kuachia huru wafungwa wote wa Kipalestina, kwa kuwa maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la Israel ni miongoni mwa Waisraeli waliokamatwa na HAMAS katika shambulio la hivi karibuni. Mwisho wa kunukuu. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa HAMAS ameongeza kuwa angalabu ya mateka hao wa Kizayuni ni raia wakiwemo raia wa kigeni, na kwamba uongozi wa harakati hiyo ya mukawama ulitaka kufanya mabadilishano ya idadi sawa ya wafungwa, lakini hujuma za kikatili za Tel Aviv zimefanya HAMAS ishindwe kuhesabu idadi ya wafungwa wa Israel inayowashikilia. Karibu wa Palestina 6,000 wanashikiliwa katika jeshi na magereza kuitisha ya utawala wa Kizayuni wa Israel, wakiwemo makumi ya watoto wadogo na wanawake. Gilad Erdan, mwakilishi wa kudumu wa utawala wa Kizayuni katika Umoja wa Mataifa, hivi karibuni alidai kuwa viongozi wa Israeli wanaamini kwamba wanamukawama Palestina wanawashikilia mateka wa Zayuni 150. Alikiri kuwa hii ni mara ya kwanza kwa Wazayuni kutekwa nyara kwa idadi kubwa kama hiyo. Hata hivyo, kwa mujibu wa wanamapambano wa Palestina, idadi ya mateka hao wa Kizayuni ni kubwa zaidi yanayodhaniwa viongozi wa Israel. Sasa tuangazie kuendelea uungaji mkono wa jamii ya kimataifa, hususan nchi za Kiislamu kwa wananchi wa Gaza, sambamba Na kupita zaidi ya siku 10 tangu utawala wa Kizayuni wa Israel uanze kufanya jinai dhidi ya wananchi wa Gaza. Himaya na uungaji mkono wa kimataifa kwa watu wa Gaza na mapambano wa Palestina nao unaendelea. Katika mazungumzo na Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina HAMAS, waziri mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim, sambamba na kuashiria mashinikizo ya madola magharibi mwa mataifa ya Kiislamu iliyalaani operesheni Kimbunga cha Al-Aqsa, ametangaza mshikamano wake na vikosi vya wanamapambano wa Palestina na watu wa Gaza. Waziri mkuu wa Malaysia amesisitiza kuwa anafanya mashauriano na pande zote za eneo na nje ya eneo hili kusaidia kusitisha hujuma za utawala wa Kizayuni wa Israel. Anwar Ibrahim pia amesisitiza juu ya kudumisha na kuendeleza uhusiano kati ya Kuala Lumpur na harakati ya HAMAS. Wananchi wa Malaysia, hususan wasomi na wanafikra wa nchi hiyo na kiujumla nchi za kusini mashariki mwa Asia ikiwemo Indonesia, wana uhusiano usiotenganishika na wananchi wa Kiislamu wa Palestina wanaopinga utawala wa Kizayuni wa Israel. Katika hali hii, pengine tunaweza kuona ujumbe wa fikra za walio wengi katika kuunga mkono watu wa Gaza kupitia shairi la mshairi wa Kitajiki Azam Hujas, ambaye ametunga beti za mashairi akilani jinai za Wazayuni. Hapana shaka kuwa mashairi hayo yataleta pigo kubwa kwa Wazayuni kwa mtazamo wa kijamii na kisaikolojia. Kwa maneno mengine ni kuwa kinachosababisha kushindwa mfululizo wa Wazayuni katika nyuga zote dhidi ya Wapalestina ni maandamano ya mamilioni ya Uislamu na wa nchi tofauti zikiwemo Uturuki na Pakistan. Katika hali hii, viongozi wa baadhi ya vyama vya Uturuki akiwemo Temel Karamollaoğlu, kiongozi wa Felicity Party, na Ahmet Davutoglu, kiongozi wa Future Party, wamehutubia mkusanyiko wa kuwaunga mkono wa Palestina ambapo wamelaani jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni na wa Israel na Marekani huko Gaza. Viongozi hao wamewataka Waislamu kuungana na kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kukabiliana na dhulma ya wazi ya Wazayuni. Molav Mofley, mweledi wa masuala ya kieneo, anasema na nukuu, kwa kuchunguza uungaji mkono wa watu wa Gaza dhidi ya jinai ya Wazayuni, inaeleweka kabisa kwamba uungaji mkono huo unahusu jiografia pana ya vitengo vya kisiasa duniani ambayo inaonekana kuwa ndoto za Wazayuni ambao walikuwa na furaha na matumaini ya kufikia malengo yao kupitia mpango wa uhusiano wa kawaida na mataifa ya Kiarabu na Kiislamu. Hawakutarajia kabisa kuibuka maandamano haya kama haya ya kimataifa dhidi yao. Mwisho wa kunukuu. Nukta ya kuzingatia ni hii kwamba maandamano dhidi ya jinai ya Wazayuni yamefanyika kwa sura pana pia nchini India kwa namna ambayo Asaduddin Owaisi, kiongozi wa chama cha Majlis Ittihad ul Muslimin cha India, amemuita Benjamin Netanyahu kuwa ni shetani, dhalimu na mhalifu wa kivita, na akatangaza kwamba Waislamu wa India wako pamoja na Wapalestina. Akizungumza katika mkutano wa hadhara mjini Hyderabad, amemtangaza waziri mkuu wa India Narendra Modi kusitisha uhalifu unaofanywa dhidi ya Wapalestina, kwa sababu mauaji ya Wapalestina si suala la Waislamu tu bali ni suala la kibinadamu. Amin Farjan, mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya eneo, anasema na nukuu, inaonekana baadhi ya maafisa wakuu wa India kwa kuwaogopa Wazayuni au Marekani wanachukua msimamo kuhusiana na mgogoro wa kibinadamu na Gaza ambao hawapendezi watu wa India kwa sababu wanafahamu vyema madhara ya ukandamizaji na ukoloni kwa sababu ya ukoloni wa Uingereza, na ni kwa sababu hiyo ndio maana wanaokosoa msimamo wa New Delhi kuhusu jinai za Wazayuni magasibu huko Gaza. Mwisho wa kunukuu. Kwa vyovyote vile, filihali watu wa Gaza wanahitaji msaada wa dharura katika nyanja zote kuliko wakati mwingine wowote, na nchi za Kiislamu pia hazipaswi kuzembea katika hili. Katika uga huo, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Pakistan imetangaza katika taarifa yake kwamba kutoka na maafa ya kibinadamu yanayotokea katika ukanda wa Gaza kutaonekana na uvamizi wa utawala ghasibu wa Israel, Islamabad inatuma misaada ya kibinadamu huko Gaza kwa uratibu wa Umoja wa Mataifa na Hilal Nyekundu ya Palestina. Utawala wa kibaguzi wa Israeli ambao juhudi zake zote za kusitisha operesheni za mukwama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu hazijafika popote, na viongozi wa utawala huo bado wamo katika mshtukizo wa kushindwa vibaya na mukwama wa Palestina unaendelea kuwalenga raia wa Palestina na kufuatilia kuwafanya wakimbizi wa Palestina na kuifanya Gaza kuwa eneo lililoteketea kabisa. Ni kwa kuzingatia ukweli huo ndiyo maana wakazi wa mkoa wa Logar nchini Afghanistan, sawa na watu wengine wa taifa hilo, wameandamana wakionyesha radiamali yao kwa jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya maafisa ukanda wa Gaza. Wananchi hao wameitaka jamii ya kimataifa kuweka mashinikizo utawala wa Kizayuni ili usitishe mashambulizi yake ya kinyama katika ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.